Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema Watanzania wanaridhishwa na utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kwamba kazi kubwa iliyofanywa na serikali hasa kugusa maisha ya watu ni kielelezo tosha kwa CCM kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu unaotaraji kufanyika baadaye mwaka huu. Tujiunge na George Marato kwa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza katika mkutano mkuu maalum wa CCM, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi Zanzibar zimefanya kazi kubwa katika kipindi hiki.
Samia, hongera Rais Hussein kwa kazi kubwa nzuri mliofanya katika kipindi hiki kifupi sana cha miaka 4. Maelezo yaliyotolewa hapa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na waziri mkuu yamethibitisha kwamba kuwepo kwenu nyinyi hatukukosea. Ni watu makini, mnajua mnachokifanya na mnajua kinachotakiwa kufanyika. Kwa haya mlioeleza hapa, ushindi wa CCM ni dhahiri. Ushindi wa CCM katika uchaguzi wa mwaka huu hauna mjadala. Wagombea watakuwepo wa vyama vingine, lakini sioni namna wanavyoweza kuishinda CCM. Lakini sio kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu yapo mambo mengi mazuri yaliyofanywa na serikali zetu hizi mbili, lakini ni mambo ambayo yana manufaa kwa Watanzania. Kwa sababu mnaweza mkafanya mambo mengi mazuri, lakini hayagusi maisha ya watu. Yaliyofanywa yameelezwa hapa, yanagusa maisha ya watu. Kazi haijesha kwa sababu hata mataifa makubwa yaliyopata uhuru miaka mingi hawajamaliza kazi yao. Lakini kwa hapa tulipofikia, tumefika mahali pazuri sana, na mimi naamini kabisa tutakapokwenda tena kwa wananchi kwenda kuwaomba ridhaa nyingine, watatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na chama chetu, lakini hasa kazi kubwa inayofanywa na chama chetu kwa uongozi wa nyinyi viongozi wetu wawili. Hata hivyo, ushauri wangu kwenu ni kwamba tusibwete.
Hata hivyo, Mheshimiwa Dr. Kikwete ameitaka CCM kufanya maandalizi kwa kujua kuwa uchaguzi ujao ni sawa na vita na lazima CCM ishinde.
Uchaguzi siku zote jipe rai kwamba hisia kwamba uchaguzi utakuwa mgumu. Hiyo ndio falsafa ya jeshi kwamba vita vitakuwa vigumu. Kwa hiyo kama mwenzako ana platuni moja, wewe unaleta kombania, na kombania unaleta kikosi, na kikosi unaleta brigade. Kwa maandalizi yetu yawe ni maandalizi kwamba tunakwenda kwenye vita kubwa, na haiwezi kuwa ndogo. Ikiwa ndogo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, lakini tujiandae kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa na lazima tujiandae vizuri. Na mimi niliyoyasikia hapa bwana, sijui labda kutokee mchawi tu, na wachawi weshakufa, hawapo tena. La, ombi langu lingine kwenu, kwa sababu sidhani kama nitapata nafasi nyingine ya kuzungumza, ni viongozi, tukitoka hapa sasa tuende kwa wanachama wetu, tuende kwa wananchi, kwa wanachama wetu kuwaeleza haya ambayo tumeambiwa, na wananchi tuwaeleze yale ambayo tumeyafanya hivi sasa na kwa nini Tunafikiria hivyo tunavyofikiria kuhusu viongozi wetu hawa. Na imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia,
Samia kweli, o kweli
kweli, uongozi wake bora.
Tuna imani na Mwinyi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea kazi iliyofanywa na mkutano huo.
Ni kazi tulizozifanya, tumemchagua makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Stephen Wasira. Tumepokea taarifa ya utekelezaji wa shughuli za chama kwa kipindi cha miaka miwili, 2022 2024. Tumepokea taarifa serikali zetu mbili za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM na tumefanya marekebisho madogo kwenye katiba ya chama chetu yatakayoongeza ushiriki wa wanachama wengi zaidi katika kupata wagombea wa nafasi mbalimbali kupitia chama chetu. Nilisema mapema kwamba shughuli hizo zimezaa shughuli nyingine. Ndugu zangu, lile mlilotupiga nalo usoni la kusema tumalize mambo yote leo leo, kwa kweli lilikuwa jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Kwa nataka kutoa taarifa kwamba tumefanya kazi mliotutuma kwa kufuata katiba yetu na vikao vyote husika vya kufanya kazi ile vimekaa kama inavyopaswa kukaa. Matokeo ya kazi hiyo tuliyoifanya ni kama haya yaliyosemwa hapa, kwamba tumeweza kumchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa chama chetu, ndiye tutakayemsimamisha kwenye uchaguzi wa 2025 pamoja na mgombea mwenza. Lakini vile vile kupitia halmashauri kuu kama mlivyotutuma ya taifa, kule tumeweza kumchagua atakayegombea kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi ujao. Tunawashukuru sana sana sana. Waswahili wanasema jambo limezua jambo. Jambo letu ilikuwa ni ajenda zile tulizozipanga, lakini ajenda zikazua mambo mengine au zikaleta mambo mengine, lakini tumshukuru Mungu kwamba yote tumeweza kuyapeleka salama. Amina.
Na imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia.
Katika mkutano huo, Dr. Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kwa asilimia 100 kwa kura za wajumbe kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku Dr. Hussein Ali Mwinyi akichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa CCM kwa upande wa Zanzibar na Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi akichaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu ujao. Nikiripoti kutoka mkoani Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.